Kutokea viwanja vya hapa Mabibo Sahara, niko na mgeni rasmi wa leo hii. Kulikuwa kuna uzinduzi wa mashindano ya Ramadhan Cup chini ya udhamini wa Bwigane TV. Tutakwenda kuzungumza hapa na huyu si mwingine Kaduguda, lakini pia yeye katika kitengo ni katibu wa michezo wilaya ya Ubungo. Atazungumza nini kufuatia mashindano haya, lakini amepokea vipi mashindano haya chini ya udhamini huu? Karibu sana Bwigane TV, tuzungumze. Kwema?
Kwema kabisa, sijui wewe.
Salama, mambo yanakwenda?
Mungu ni mwema.
Ramadhani inakwenda au Kwaresma?
Inapanda kabisa. Inapanda kabisa. Maana sasa hivi Wakristo wanafunga, Waislamu wanafunga. Hakuna mtu kula mchana. Yes.
Kwa hiyo ukionekana mtu anakula mchana.
Utakuwa sio Mtanzania wewe sasa.
Okay, sawa. Karibu sana tuzungumze. Kwanza tuanzie hapo. Umepokeaje mashindano haya chini ya udhamini wa Bwigane TV?
Sawa, kwanza mimi natoka Kaduguda Reuben, katibu wa chama cha mpira miguu ila Ubungo. Ndio mwenye mpira. Yaani mpira ili uchezwe lazima niwepo nione ukichezwa. Kwa hiyo cha pili nawapongeza Bwigane kwa kuandaa kitu kizuri, kwa sababu sisi kama watu wa mpira jukumu letu kusaidia mpira uchezwe na tunapenda mpira uonekane. Kwa hiyo akitokea mtu kama Bwigane kutusaidia sisi, kwetu sisi tunaneemeka kwamba mpira unachezwa Mabibo, mpira unachezwa wilaya ya Ubungo. Yes. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa hilo sisi.
Kwa hapa Dar es Salaam vipaji vingi huwa vinatokea Mabibo. Siri ni nini?
Kwanza Mabibo tumejua kuwekeza, wilaya ya Ubungo tumejua kuwekeza. Na wilaya ya Ubungo imekuwa na mashindano mengi sana kila mara kwa mara. Yes, na ndio maana naona vipaji vinatokea sana kwetu sisi hapa. Yes.
Umeshuhudia hapa kwenye ufunguzi wa leo hii alikuwa Mabibo Boys, lakini pia na Nanga FC. Nanga FC amejishukuria mabao mawili katika mchezo huu wa leo. Umeona ni mchezo wa namna gani?
Kwanza mchezo umekuwa mzuri sana. Ukiona mtu anashinda goli mbili. Huo mchezo ni mzuri sana. Alafu tumeona goli mbili kafunga zote mtu mmoja. Kwa mechi kwangu imekuwa nzuri sana. Na wapongeza Nanga, wao wamekuwa bora lakini si bora bora sana, lakini wamekuwa bora kwa maana wamepata matokeo. Lakini pia hata Mabibo tumeona wao ni wenyeji wenye uwanja wao, lakini wameshindwa kutumia vizuri wenyeji wao, basi wamezidiwa. Ndio mpira. Ukifanya kosa moja, mwenzako anatumia kosa lako.
Mabibo Boys kafungwa akiwa nyumbani.
Yes, kafungwa nyumbani kwake. Yes.
Unatazamia vipi haya mashindano? Ndo kwanza mwanzo leo hii siku ya kwanza tarehe 6 ya uzinduzi. Je, mpaka kufunga inakuwaje?
Kwanza ni kitu kizuri sana. Unajua miaka ya nyuma tumekuwa wakati wa mwezi wa Ramadhani watu hatuna pa kwenda. Kwa hiyo kuanzisha mashindano maanake watu tutakuwa tunakusanyika sasa. Kumbe ikifika jioni tunakuja Mabibo uwanja wa Sahara, tunakwenda uwanja wa Makuburi kwa ajili ya kuangalia mpira. Kwa hiyo naamini kabisa leo ndio siku ya kwanza. Lakini huko tunapokwenda itakuwa ni kitu bora sana. Yes, lakini kwangu pia kama katibu wa chama cha mpira wa miguu, yani liko neno lazima niseme. Ili mpira uchezwe lazima watu wapate vibali kutoka kwenye ofisi yangu. Na Bwigane nimetoa kibali ili mashindano yafanyike. Na natumia fursa hii kuwaambia wengine, nikitoa kibali changu cha mashindano lazima mashindano yaishe. Kwa maana kumekuwa na tabia hiyo ya kwamba tunatoa kibali alafu ikifika wakati wa finali zawadi hazionekani. Kwa hiyo finali zinakufa. Yes, lakini sitegemei kwa Bwigane kutokea hivyo. Kwa kama nimetoa kibali na nataka mashindano yaanze mpaka mwisho. Na mimi kama katibu wa UFA nitafuatilia michuano hii kuanzia hatua ya kwanza leo mpaka siku ya finali. Na finali mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu amesema yeye ndo mgeni rasmi hapa. Kwa hiyo tutegemee kuwa na mwenyekiti. Sasa kama mwenyekiti anakuja alafu zawadi hakuna, hiyo kesi mimi nitashindwa kuijibu.
Hii unatoa tahadhari.
Yes, natoa tahadhari kwa wale wengine kwa sababu imetokea hiyo, yani imetokea tunatoa kibali lakini mwisho wa siku watu finali hazichezwi. Ndio.
Pengine ni fursa kwa vijana wa Mabibo.
Kubwa. Kubwa sana. Kubwa sana. Hasa sio tu vijana, hata wale mama ntilie wa chini kabisa. Tunaamini kabisa kupitia michuano hii watakuwa wanauza futari zao uwanjani. Kwa maana baada ya mechi watu wanapata futuru na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo tusiache kuitumia hii fursa.
Okay, sawa, mimi nakutakia kila la heri kwa michezo mingine inayoendelea.
Okay, na wewe pia.